Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Dkt. Steven Kiruswa ametoa wito kwa timu ya waokoaji kuongeza kasi na juhudi katika shughuli za uokoaji wa wachimbaji wadogo wa madini waliopata ajali ya kukwama chini ya ardhi kufuatia kutitia kwa mgodi na kuporomoka kwa kifusi katika mgodi wa dhahabu wa Nyandolwa unaomilikiwa na kikundi cha Wachapakazi uliopo katika kijiji cha Mwongozo, Kata ya Mwenge, Halmashauri ya Shinyanga, mkoani Shinyanga. Akizungumza baada ya kutembelea eneo la tukio, Dkt. Kiruswa amesema serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu juhudi za uokoaji huku akisisitiza umuhimu wa kuhakikisha kuwa maisha ya wachimbaji waliokwama chini ya mgodi wanapewa kipaumbele kupitia juhudi za haraka na za kitaalamu. Aidha, amesema katika ajali hiyo wachimbaji wapatao 25 walikwama chini ya ardhi kufuatia kutitia kwa mgodi na kuporomoka kwa kifusi Agosti 11, 2025. Hadi sasa taarifa zinaeleza kuwa watu wanne wameokolewa wakiwa hai na kati yao mmoja amefariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Juhudi za kuokoa wengine zinaendelea. Amesema anaendelea kushirikiana na vyombo vya uokoaji ikiwemo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wataalamu wa madini pamoja na wanajamii kuhakikisha wanawafikia waliobaki kwa haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine, Dkt. Kiruswa ametoa pole kwa familia za waathirika wa ajali hiyo na kuwataka kuwa wavumilivu wakati wataalamu wa uokoaji wakiendelea na juhudi za uokoaji. Pia serikali imeahidi kuendelea kutoa msaada wa kiufundi na vifaa ili kurahisisha kazi ya uokoaji na kuhakikisha shughuli hiyo inatekelezwa kwa ufanisi na usalama. Kwa upande wake, mkaguzi mkuu migodi kutoka Tume ya Madini Mhandisi Hamisi Kamando amesema ajali hiyo ilitokea majira ya asubuhi wakati wakiwa kwenye shughuli za ukarabati wa mashimo maduara matatu tofauti ambapo yalititia wakati wachimbaji hao wakiwa chini ya ardhi. Vilevile, timu ya uokoaji kutoka mgodi wa uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu wa Barrick Bulyanhulu Gold Mining umefika katika eneo la tukio kwa ajili ya kuongeza nguvu katika zoezi la uokoaji. MOHAB TV, Shinyanga.